Bado anazidi kuingia katika dimba hili la Stadio de Benjamin William Mkapa, na unaona mashabiki kila aina ya shabiki kila ametegemea hivyo. Bwana, mambo vipi mzee?
Inakuwaje?
Safi, kwema.
Kwema, mambo vipi?
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Jafari Hamisi, kwa jina maarufu naitwa Maili.
Bwana, unaitwa Mayele.
Yeah.
Lakini huyu Skudu mbele, kwa nini asigeukie huku?
Yeah. Huyo bwana nimemweka hivi kwa furaha sana, yani katika wachezaji. Yaani mnampenda sana huyo jamaa.
Unampendea nini hasa?
Kwao kule maana nini?
Wewe hasa Skudu unampendea nini?
Nampenda kwa vitu yake yale nini, yani kujituma uwanjani, yani laza kibao, yani nahisi kama na Neymar.
Yaani ukiona Skudu kama nani?
Nahisi kama na Neymar.
Acha masiala.
Neymar.
Neymar huyu.
Kabisa. Kwa vitu vile.
Ah kaka.
Neymar kwisha kazi.
Mayele unamkumbuka mkumbuki?
Mayele bwana, kwa kweli namkumbuka kwa vile alikuwa mchezaji bora, mchezaji mzuri. Lakini hana baya na tunaendelea kufanya vizuri.
Naam, sasa leo unaenda kucheza na mtani hapa.
Eh.
Mtani ambaye alishakujeruhi na alishakunyima kikombe kule Tanga.
Yeah.
Bwana KB Pixel mnyama, nyuma ya kamera nipeleke sasa niende nikashuhudie mashabiki wanaotoka gate namba D wakisogea kupandisha mzunguko huku kuelekea katika dimba la Stadio de Benjamin William Mkapa kwenda kukalia viti vyenye thamani, viti ambavyo bado vipya vilivyofutwa. Japokuwa kuna mvua, lakini mashabiki hawa bado wanaonesha kwamba wanahitaji kuona mchezo, iwe mvua iwe jua, wao wataingia. Kama unavyotazama mbele yangu, mashabiki wale wa mzunguko wanaokaa kule juu kabisa uwanja wakizidi kuingia katika dimba hili la Mkapa. Bwana KB, wapeleke waone. KB Pixel mnyama nyuma kamera, wapeleke waone mashabiki wakizidi kuingia katika dimba hili la Mkapa. Naam, kama unavyozidi kutazama, mashabiki wana furaha aina yake na ulinzi umeimarika kama unavyoona, vijana wa skauti wakizidi kulinda usalama wa raia ambao wanazidi kuingia uwanjani, na mashabiki wana furaha aina yake kusema kweli. Wengine wanashuka kuja kupata maji, wengine wanaingia uwanjani kwenda kupata burudani ambazo zinaendelea uwanjani. Tazama nyuma kule, bado mashabiki ni wengi wanazidi kuingia katika dimba hili, na muda ni bado hivi sasa kwa makadirio ni kama ni saa 8 hivi ya mchana, lakini mashabiki wanaoingia ni zaidi, unaweza kusema kwamba haya ni majira ya saa 10, bado lisali moja mchezo uanze kuingia. Hebu tuzungumze na watani wanaoingia katika uwanja. Bwana watani, mambo ni aje?
Poa, ni aje?
Wema.
Kama kaa.
Wazima nyie?
Wazima.
Bwana, mnaingia katika dimba la Stadio de Benjamin William Mkapa. Mnaenda kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Na mko watani, mtakaa pamoja ama mnatengana hapo mbele?
Tuko pamoja, ananiogopa huyu.
Bwana, mnatengana ama mnakaa pamoja? Maana Yanga anajua atakaa huku, Simba atakaa kule.
Tunakaa pamoja.
Mtakaa pamoja.
Sisi ni familia, tumetoka familia moja, kwa hiyo ni ndugu yangu huyo, siwezi nikamtelekeza wala nikamtenga.
Bwana, natakia kila la heri humo ndani.
Asante sana.
Bwana, shukrani sana. Bwana KB Pixel mnyama. Waoneshe walioko nyumbani, wanaweza kutumia simu zao ama kutumia chombo chao chochote. Mashabiki wanavyoweza kuingia katika dimba hili la Mkapa. Bado kuna geti jingine pale KB Pixel mnyama. Naomba tusogee kuweza kuonesha wananchi walioko nyumbani nini kinaendelea katika dimba hili la Stadio de Benjamin William Mkapa. Kama unavyotazama mvua zinazoendelea kupiga hapa, lakini mashabiki bado wanaingia. Tazama mvua ni nyingi, lakini mashabiki bado wanaingia katika dimba hili la Estadio de Benjamin William Mkapa. Ni kwa wingi kweli kweli wanaingia katika dimba hili, lakini mvua bado zinaendelea. Na mvua za Dar es Salaam kama ilivyosema na mamlaka zitachukua takriban siku 4 ili kutamatika, lakini bado mashabiki hawajakata tamaa ya kusema kwamba wakae nyumbani. Wametoka nyumbani, wameacha kazi zao na wameingia katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kuja kushuhudia mechi kubwa Afrika Mashariki na Kati, kati ya Simba dhidi ya Yanga, ambapo hapa saa 11 majira jioni kitanuka, kitawaka, vumbi litatimuliwa, japokuwa mvua imenyesha, lakini kivumbi kitaonekana. Ni Kibu Dennis ama ni Inonga waliotoka katika mchezo wa pili ama mchezo uliokwisha kuisha katika dimba hili na kushinda mchezo huo. Leo ni nani ataandika historia nyingine? Leo ni nani atateleza kumlipa Kibu Dennis malipo yake? Maana Kibu alifanya sliding moja ambayo wengi tumezoea kuiona katika viwanja vya mbele huko kama Old Trafford, tumezoea kuona Santiago Bernabeu, Nou Camp, lakini mashabiki unaona wanazidi kuingia. KB, hebu tuzungumze nao. Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwa
Mbona mwavuli?
Sasa si mvua hii?
Hii mvua haijakuzuia chochote kuingia uwanjani mpaka umenunua mwamvuli.
Najua haijanizuia chochote wala nini. Hapa mimi naenda huu mwamvuli kama kutoka nyumbani kufika hapa, lakini nikifika humo ndani, mwamvuli unakaa pembeni.
Na simu yenyewe umetupa hapa.
Simu ninayo hii hapa. Wewe nitupe ya nini?
Ikiloa
Haiwezi kuroa mbele ya mnyama inaloa. Mvua sasa hivi inaisha hii.
Mvua inaisha.
Inaisha sasa hivi.
Wanadai mmeileta.
Tumeileta. Sasa wasubiri ndio watajua sasa tumeileta au ni ya Mungu.
Kwa nini ya Mungu ama mmeileta? Hem tujibu wewe.
Hapo hapo watakapopigika watavuna nyama ndio watajua ya Mungu au tumeleta sie.
Mara ya mwisho Kibu aliwaadhibu kwa goli 2. Ye Kibu akitupia goli 1, Inonga akitupia goli 1. Leo ni zamu ya nani unahisi?
Yeah. Leo leo zamu ya Otos Bareke.
Otos.
Otos Bareke.
Taja vizuri hilo jina.
Jean Otos Bareke.
Hapo umenifresh ulipolitaja. Leo ndo zamu yake.
Leo ndio zamu yake Otos Bareke. Leo anatupia leo. Leo katika wale ambao wanaongoza goli 6, yeye anaongoza goli la 7 leo today. Leo zamu yake. Alafu mwisho wa siku anakuja kumalizia mgeni rasmi Kibudenga.
Mara nyingi Clatous Chota Chama amekuwa si mchezaji wa kutajwa sana hasa kwenye dabi. Amekuwa si mchezaji hasa kuonekana kwenye dabi. Je, unahisi nini hasa kinampelekaga Clatous Chota Chama kutowaka ama kutoonekana katika michezo ya dabi?
Nikwambie kitu kimoja, siri ya Chama kutokuwaka huwa wanamkamia, wanajua kabisa yule ndio mzee wa kuamua mechi. Sawa? Sasa wao wanachokifanya wanamkamia Chama, alafu hawajui sasa wanapomkamia Chama wanatoa nafasi kwa mtu mwingine. Na ndio maana Chama unakuta anacheza kama yupo. Yaani kama hayumo uwanjani, lakini vitendo vyake vitakudhihirisha yumo.
Uwanja umelindwa leo na mashabiki ama makomando wa timu zote mbili.
Baba, ulindwe usilindwe, ni kawaida kulindwa, miaka yote unalindwa.
Kwani wewe hasa ulipotoka mpaka sasa hivi umekuja na matokeo yako?
Bana, mimi sijaja na matokeo, matokeo nayapata humu humu.
Unahisi ngapi ngapi? Unahisi ngapi ngapi?
Dakika 90. Mimi namkunguta goli 2 tu ndio
Mbili tu. Kwa nini leo mashabiki wengi mnaziwaza hizo goli 2?
Sasa si ndio goli halali ambazo hata nyumbani 2 tu ndio nzuri.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.